Baada ya mchezo huu mkubwa ambao ulikuwa unapigwa katika dimba la Estadio de Mkapa wenyewe wanavyoita, ama dimba la Benjamin Mkapa, zamani wakiliita dimba la Taifa, na kumalizika kwake pia kuliibua furaha, shangwe na ndemo pia kwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo. Lakini pia mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliweza kuacha ujumbe na akieleza kwamba vita ilikuwa yetu, lakini ushindi ni wa Mungu, alhamdulillah, akishukuru kwa kile ambacho kimefanikiwa kuweza kutokea. Lakini yote kwa yote, wa in Dar es Salaam, wa in Dar, mission accomplished, ndivyo ambavyo ameandika kwenye ukurasa wake, na ni moja kati pia ya shukrani kubwa sana kwa kile ambacho mashabiki walijitokeza na mengine mbalimbali ambayo yaliweza kutokea, lakini kubwa zaidi ni Simba kuweza kusonga kwenye hatua hiyo ya makundi, kwa maana kutinga kwenye hatua ya makundi, ikiwa ni moja pia kati ya faida kubwa kwa taifa kuongeza alama kutoka kwenye nafasi ya 13 hadi 12. Manake hii inaleta nafasi nyingine kwa maana ya Tanzania kuweza kuwakilishwa na timu nne kwa maana hapo baadaye katika msimu unaokuja, na kama watafanikiwa kutinga hatua ya robo finali itaongeza alama zaidi na kutengeneza uhakika kwa sababu ya Libya ambao pia hawapo. Manake hii inatengeneza mwanya kwa timu ambazo zitakuwa kwenye top 4 nadhani kuweza kushiriki ama kuweza kuwakilisha kwenye hizo nafasi nne, ikiwa ni pamoja na bingwa yule atashika nafasi ya pili, ya tatu pamoja na nne kwenye ligi la kanuni kama zingine zitakabadilika, lakini hali ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Mchezo ambao ulikuwa ni wa kimaamuzi, mchezo ambao ulikuwa ni mkubwa, unahitaji matokeo ambayo yangempa mtu nafasi ya kuweza kusonga mbele katika hatua ya makundi, hatimaye umetamatika na ulimalizika kwa dakika 90 ambazo zilikuwa na changamoto kadhaa za kimpira zote ambazo zilishuhudiwa za hapa na pale, na mwisho wa siku pia kuweza kumpa nafasi ama kuipata nafasi hiyo ya kuvuka kwa wawakilishi wa nchini Tanzania katika klabu bingwa barani Afrika. Nazungumzia Simba Sports Club, walikuwa wanakipiga dhidi ya wajukuu wa Mzee Mugabe pale katika uwanja wa Mkapa, Estadio de Mkapa, na ni moja kati ya pambano ambalo kwa kweli lilikuwa kubwa zuri na ambalo lilikuwa na hadhi yake, likishuhudia nginje nginje za kutosha na mpaka inatimia zile dakika za nyongeza ambazo ziliongezwa 5, Simba 4 FC Platinum 0, aggregate inasoma 4-1 mara baada ya ushindi wa goli 1-0 waliopata akiwa nyumbani kwao pale Harare, Zimbabwe. Na ni mchezo ambao ulionyesha kila aina ya mbinu za makocha. Sven Vandenbroeck akiingia na mbinu tofauti kabisa, nadhani wengi hawakumuelewa wakati anauanza mchezo, baadaye akabadilisha mbinu na ingali mchezo ukawa moto zaidi. Na kama ukitaka tafasiri ya soka la mipango na mahesabu, ndio kilichotokea katika dimba la Benjamin Mkapa kutoka kwa Simba dhidi ya FC Platinum. Nafikiri tangu amefika Simba Sports Club, Rally Bwalya akicheza soka la maamuzi kulingana na mahitaji ya mechi alivyokuwa akihitaji, na Bwalya alirahisisha sana mchezo na kufanya mambo ya msingi kwa usahihi na kuunganisha pia safu ya kiungo ya ushambuliaji na mikimbio ya kufunga ama kuweza kufungua nafasi na mikimbio ya mbele zaidi ya mpira, na ili kuvunja pia mstari wa kiungo ya FC Platinum, pasi za mbele kwenda hasa kwa Miquissone na Chama kuamua mwendo wa mchezo, muda wa kucheza na utaratibu pia namna gani wacheze. Ilikuwa ni moja pia kati ya performance nzuri sana kutoka kwa Rally Bwalya. Nimeona pia taswira mbili za wekundu wa Msimbazi Simba walipohitaji kufunga magoli, waliweza kufunga, lakini sura ambayo ilikuwa ni bora zaidi ni walipokuwa mbele kwa ushindi wa bao 2-0 na wapo kwenye pressure kubwa, ambao wanafahamu hapo ingewezekana lolote likatokea la labda kuweza kuchomolewa bao na shughuli ikawa tofauti. Kwa hiyo walikuwa na kipindi kirefu sana cha kuangalia namna ya kuzuia. Ni kipindi kirefu ama kipindi cha muda mwingi sana sijaishuhudia ama sijaiona Simba wakizuia na kucheza kwa spirit ya kukaba kwa kiasi kile. Walizuia cross vizuri sana. Umbali baina ya Pascal Serge Wawa, Ibrahim Ame pamoja na Joash Onyango ulikuwa sahihi sana, ndio maana mipira mingi ya vichwa waliishinda ama waliweza kuiwin. Nyoni aliepuka kuanguka chini kwa maana ya kufanya tackling kama mchezaji Ambaye kwa kiasi kikubwa maana yake anafahamu mara baada ya kufanya tackling anaweza kikatokea labda ni madhambi au mwisho wa siku akaukosa mpira na akaiharimu timu. Maana mara zote hakuonekana akifanya hivyo, alitoka pembeni kwenda kufanya hivyo Joash Onyango, maana unahatarisha pia kukosa mipira na kucheza rafu utakachokifanya na kusimama mbele ya mabeki wake na kuziba njia na za pasi. Mabeki wa pembeni walikuwa karibu na mabeki wa kati. Manake ilitengeneza ile narrow defending ambayo kwa kiasi kikubwa iliwasababisha FC Platinum kujiuliza. Wakati wakijiuliza ndipo ambako ilitokea makosa mengine na kufungwa bao lingine. FC Platinum walitumia eneo kubwa la akili ya kuzozana na mwamuzi na kusahau kucheza mpira, kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa kiliwapotezea muda mwingi hata wa kuplani nini wakifanya mara baada ya kufungwa lile bao la kwanza la penalty ambalo limekuwa na utata mkubwa. Pia muda ambao waliamua kucheza mpira walitishia amani ya Simba, walionekana wanaweza kufunga goli. Yule mwamba aliyekosa goli yeye na nyavu sijui yuko kwenye hali gani mpaka hivi sasa, na ni moja kati ya vitu ambavyo hata kocha pia Sven Vandenbroeck amevizungumza kwenye mahojiano yake mara baada ya mchezo kwamba lile ndo moja kati ya tukio ambalo hata yeye lilimfanya kufreeze ama kupatwa na baridi akiwa kwenye bench, lakini kuanzia pale dakika zote 89 alikuwa kwenye kipindi kizuri sana cha kutazama mchezo. Kwenye soka goli moja huwa linasababisha ama linaweza likabadilisha sura na kuweza kutengeneza mazingira mengine tofauti, lakini unaweza ukaona pia ukampa pongezi kocha Sven Vandenbroeck kwa uchaguzi sahihi wa mfumo wachezaji kasoro. Pia unaweza ukaangalia wachezaji wengi walikuwa kwenye wakati mzuri, licha ya kwamba Chris Mugalu hakufunga, lakini alikuwa kwenye muda mzuri sana wa kuwafunga mabeki karibia wawili au watatu wa FC Platinum kukaa sehemu moja na kumkaba yeye na kushindwa kuianzisha mashambulizi, maana yake kutoka ama kufanya movement kutoka kwenye goli lao na kutengeneza zile building up kuelekea kwenye goli la wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho pia ilifanikiwa kwa asilimia zote mpaka pale anatoka. Hata alipoingia Meddie Kagere ambaye hakupata muda mwingi wa kucheza, ndicho alichokuwa anakifanya, licha ya John Raphael Bocco alienda kukaba, uliona akitoka kwenda kukaba na mwisho wa siku kuweza kusababisha pia shughuli kuwa nyepesi kwa upande wao, kwa maana ya kusawazisha na kutengeneza mazingira mazuri. Unaweza ukasema hongera sana Sven, hongera sana Simba. Si unaweza ukafikiri labda ukawa sio shabiki mzuri sana wa mbinu za kocha Sven, lakini kwa mchezo dhidi ya FC Platinum anastahili pongezi kwa soka liloonyeshwa na timu yake ilihitaji kushinda kwa zaidi ya bao moja. Simba iliutawala mchezo kwa vipindi tofauti, huku wapinzani wao FC Platinum wakifanikiwa kuwazuia kwa kulazimisha mchezo usimame kwa kuwa rhythm ya Simba. Alama ya Sven inaonekana kwenye jinsi Simba inavyoweza kumanage mchezo na nyakati tofauti tofauti na kuweza kudeal na mpinzani kile kilichokuwa ama anachokuwa anakuja nacho. FC Platinum wakimtegemea Perfect Kwende hawakuja Dar es Salaam kupaki basi, japo walihakikisha nyakati zote za eneo la 18 limejaa watu wa kuzuia mashambulizi ya Simba. Hili walifanikiwa sana. Sven mara zote alihakikisha anawatuliza wachezaji wake kwa kukwepa pia kuanguka kwenye mtego wa FC Platinum ambako walinuia kuwatoa Simba katika hatua hata kwa refari mwenyewe mchezoni na malalamiko ya kila muda huku wakipoozesha mchezo. Sven amemudu ama management ya kikosi kipana huku akikosekana Jonas Gerard Mkude. Cha Simba kilikuwa chini ya Ndemla na Rally Bwalya ambaye kwenye mchezo huu alikuwa nyota hasa kipindi cha pili ambako alitengeneza mabao mawili yakifungwa na Kapombe pamoja na John Raphael Bocco na Kagere, wote walianzia bench huku Chris Mugalu akipewa nafasi ya kwanza na baadaye aliingia Ibrahim Ame ambaye aliongeza utulivu kwa mabeki wenzie. Faida ya kikosi kipana kwa Simba inaonekana kwa jinsi ambavyo watu muhimu kama John Raphael Bocco na Meddie Kagere alivyoanzia bench na bado timu haikuridhika, huku watu wengine muhimu kama Jonas Gerard Mkude na Mzamiru Yassin wakiwa hawahusiki kabisa kwenye mchezo. Bado mapengo yao hayakuonekana. Awali wachezaji kama Rally Bwalya na Erasto Nyoni na hata Meddie Kagere walipata nafasi finyu kwenye kikosi cha kwanza, lakini kadiri ya mechi zilivyoongezeka, Sven ameweza kumanage rotation ya wachezaji bila kuathiri viwango vya wale wasiopata nafasi. Hayo ndo ambayo nimeyashuhudia kwa Sven Vandenbroeck, lakini pia Sven alimtoa Hamisi Ndemla ama Saidi Hamisi Ndemla na kumwingiza Ibrahim Ame aliyeongeza ama aliongezeka kwa Joash Onyango na Wawa, huku Erasto Nyoni akisogea juu na kumpa Rally Bwalya uhuru wa kusogea kwenye final third ambako alileta madhara makubwa kwa FC Platinum. Sven anastahili pongezi kwa kuona hitaji la beki wa ziada kumsogeza kiungo kwenye akili za beki Mbele ya kidogo ya mabeki ya kuipa Simba watu wanne wenye asili ya ulinzi mara zote. Platinum wakija huku Kapombe na Shabalala wakipeana zamu ya kushuka na kuongeza idadi ya walinzi. John Raphael Bocco naye alitoka bench na kufunga bao jepesi. Hapa Sven anastahili sifa, kwani angeshawishika kuingiza beki au kiungo ili kumrudisha nyuma zaidi Nyoni, lakini alimuingiza Bocco kwenye nafasi ya Kagere akijua umuhimu wa kuwepo kwa mtu anayesimama na mabeki wa FC Platinum, ambako ukiachana na mabao manne ambayo Simba ilifunga, Jose Luis Jose Miquissone aligongesha mwamba mara mbili, huku pia akikosa nafasi ya wazi akiwa yeye na kipa kwenye kipindi cha kwanza, akiwa amepewa uhuru wa kuzunguka kwenye eneo la hatari wapinzani ambao pia alikuwa amesimama yeye peke yake. Lakini Clatous Chama hakuwa na madhara sana kwenye kipindi cha kwanza, japo alihusika kwenye upatikanaji wa penalti kwenye kipindi cha kwanza, lakini alipata uhai zaidi kwenye kipindi cha pili. Simba ilitengeneza nafasi nyingi za kufunga kutokana na uwepo wa Bwalya, Chama na Miquissone ambao walikuwa nyuma ya mshambuliaji, huku final third ikipewa nguvu ya ziada na wing backs Shomari Kapombe pamoja na Shabalala. Hii ndio alama ya soka analopenda Sven, ambako kuna mazingira ya watu wengine kuwa nafasi ya kufunga, na hili linawezeshwa na muunganiko wa viungo wenye uwezo wa ku interchange na kwenda na move na hata kuongeza pia wigo wa shambulizi katika hali iliyotoa nafasi ya watu kama Kapombe na kupanda kuweza kufunga. Unaweza ukasema tena kwa mara nyingine, hongera Sven Vandenbroeck kwa mbinu yake kwenye mchezo husika.